Sasa sio Brand gani?
Vuta vuta. Vuta vuta. Vuta vuta. Vuta vuta hapo. Vuta vuta mjomba. Vuta hapo eh. Ah, chini hapo. Ah, haya hapo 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 chini hapo hapo.
Sikanaeleweka. Kwa hiyo hiyo nayo inatokana nayo katika last movement ambazo mchezaji anazifanya katika kukimbia. Sasa anatakiwa akimbie katika level. So unavyokiona hiki kiwanja hapa, kwa usalama vile vile wa mchezaji ni hatari. So uangalie mpira, aangalie anakokwenda, atasahau kuangalia alipo. Mwisho anaweza akaingia katika eneo ambalo linaweza likamtengenezea madhara makubwa na ikawa mwisho wa karia yake ya kucheza mpira. Kwa hiyo tunaangalia vitu vingi, nafikiri tunaangalia vitu vingi sana.
Sawa, tumalizie. Viwanja vyenu vingi ambavyo vinatumika kwenye mashindano haya ya ligi ya mkoa, ukiacha mambo ambayo umeyataja, lakini bado basi hata hiyo level havina level, vina matuta matuta kabisa, kama wakati mwingine kama unaweza kufikia ni shambani. Hiyo kwenye usalama wa wachezaji mnaichukuliaje?
Nafikiri nilishazungumza, tuna tatizo la financial. Kwa mfano nimepewa wakati niko Dar es Salaam, nimepewa mazingira ya mechi ya jana ya Mlandege. Nafikiri na picha nazo hapa. Mazingira yapo makosa wakati mwingine ya waamuzi, yapo makosa ya wenyewe wamiliki wa uwanja, yako makosa mbalimbali. Umeona? Kwa sababu wao wenyewe ndo wanatengeneza timu, wao wenyewe wanaigharimia timu, lakini wanasahau sehemu ndogo tu, kwamba hao wachezaji tunaowasajili ili wawe na kiwango bora, hao wanatakiwa kucheza katika eneo zuri. Hilo maana sio kwamba ni ukishakuwa na uwanja ukishatia alama basi uwanja ndio umekamilika. No, assume kwamba mchezaji wako anaingia kwenye tuta kama lile pale, alafu anaburuzika, anaiacha ngozi ya mwili wake. Si kama umenielewa? Ni madhara makubwa. Uwezo wa kumhudumia, unaweza ukamhudumia siku mbili tatu, alafu ukamwacha ukawa mzigo wa familia na karia yake. Kwa hiyo tumeandika katika ripoti yetu kwamba tulikuwa tunataka sawa semina. Unajua kuna mambo mengine mtu anayafanya kwa kutojua na mtu mwingine anayafanya kwa mazoea. Sika tuko pamoja. Waswahili wanasema makusudi mwenzie nani? Jeuri. Sasa sisi tunataka kukaa nayo katika semina, viongozi wote wa vilabu wote wa timu zote 20 zinazoshiriki ligi ya mkoa, tunakaa tunawapa semina namna ya kuboresha 24 25, 25 26, mwakani tuna uchaguzi. Wao unafikiri hawawezi kuomba katapila wakapewa? Ni ubunifu, akili, kuona mbele, kwa sababu leo ukiondoa Ifunda iende ikacheze Tanangozi, participant ambao wanachangia hela zao, utakuwa umewanyima fursa ya kuiona timu yao, kuishangilia timu yao, na hata kufikia hatua ukiwaambia changa hawawezi kuchanga. Si kama eleweka vizuri, kwa sababu tayari umewaondolea kile kitu wao chao wanachokitaka umekipeleka. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine unawaza kuufungia uwanja, alafu utakuwa umeadhibu zaidi ya watu 50, 60, 70. Kwa hiyo mimi kama binadamu kuna wakati napata zile huruma. Napata zile huruma, alafu unasema fumillahi, acha maisha yaendelee.
Kwa sasa sio Brand gani?
Vuta vuta. Vuta vuta. Vuta vuta. Vuta vuta hapo. Vuta vuta mjomba. Vuta hapo eh. Ah, chini hapo. Ah, haya hapo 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 chini hapo hapo.